Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia mtume huyu wallahi anatupenda sana, mapenzi makubwa. Na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume au kila nabii alipewa dua kwa ajili ya watu wake, na kashatumia fursa hiyo na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabi Muhammadin damat lana alafrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya mtume kama huyu furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, basi nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Dakika moja, tahawal, hebu badilisha fikra zako, elekeza kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema zamani yule mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Hayo maneno ya Hasanu Thabiti, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Ambia mzuri kama wewe sijawahi ona, na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Akaongeza maneno, qiyami liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba wa maneno haya, vile mtume alivyokuwa na daraja kubwa ala al-akhlaq wal atlaq, utadhani alimwambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, naomba unipe baba huyu na jina lake hivi, na mama huyu jina lake liwe vile, nami unipe uso huu na macho haya na pua hii, kwani khairul abidi ma hummid wa ma ubid wa ma mujide wa khairul asma abdullahi wa abdurrahman. Ubora wa majina mazuri masnunan wa mashrua ni mtu kuitwa Abdullah au mtu kuitwa Abdurrahman. Tayari we Muhammad babako anaitwa Abdullah, na kipindi anazaliwa huyo Abdu, wengi katika nchi ya Maka waliitwa Abdu. Utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini mzee Abdul Muttalib Pacific mwanawe akampa jina lake Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu, na hata mpokezi wake shufaa, uombezi, na hata alonyonya maziwa yake Halimatu Saadia. Ile hilmu na saada au pole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu, au thuwaiba min athawab. Sasa mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa, Ahmad Shauki Beki yasema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi lile jina la Mtume Muhammad utakuta linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yani linapita kwa njia hizo jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri sana tumsome, tumfuate, tumpende, tupate pia kumjua. Asokujua hakuthamini. Aweza akapita mtu mbele yako akwambia habib, salamu alaikum, kwa sababu humjui, unaitikia huku unasinzia, wa alaikum salam, kwa sababu hukumjua. Lakini ukiarifishwa unajua yule ni mchezaji fulani, kwa sababu wengi tunapenda football, au ni shekhe fulani kama unampenda, basi mara ya pili akipita tena asema salamu alaikum, basi wa alaikum salam, na nashit na macho unayatoa, kwa sababu hivi sasa umemjua. As-sahaba walimpenda Mtume, walimhami, waliiba tabia zake, walikuwa ni hasanuddin wa husnul khulq, walikuwa na tabia nzuri, walikuwa ni kopi ya Mtume Muhammad. Sayyida Sirin wa Maria al-Qibti, hawa Muqawqis aliyaona maneno ya Mtume Muhammad ni mahkumu, slim taslam, akatoa hadia zawadi kumpelekea Mtume Muhammad. Miongoni mwa zawadi akatoa jariyatain, mabinti wawili, house girl wawili, asema hawa mpelekeni Muhammad. Wale mahouse girl walisilimu njiani vile walivyoamiliana na kutembea na as-sahabata radhiallahu ta'ala anhum, yani walisilimu kwa kuziona tabia za sahaba ambaye amelelewa na Mtume Muhammad, hata hawajafika kwa Mtume mwenyewe, njiani tu walivyokuwa wakiwaheshimu, wakiamiliana nao, hata wakaulizwa malladhi dafa'akum fil Islam, mpaka mnafika hapa kutoka Masri mpaka hapa Madina leo mshakuwa Waislam. Maria al-Qibti na we Sayyida Sirin, vipi? Kwa nini mmesilimu nyinyi? Wasema inna rabba haulai la yumkin illa an yakuna siddiqan nabiyya. Wallahi, alowalea hawa sahaba tuloongozana nao hawezekani kuwa mtu wa kawaida. Bila shaka huyu ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa tabia za sahaba. Sasa hawa walimsoma vizuri mtume na wakaiga zile akhlaki zao. Leo ilikuwa ni vizuri nikataja akhlaki za mtume sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa ni aula kwa sababu dakika zenyewe, lakini tutosheke na hilo. Nisimulie hadithi moja ya mtume ambayo ndani yake itachukua sira nyingi na kuwataja mabwana wakubwa wema. Ni pale alivyosema mtume, arruya min Allah, na hii inabeba maisha yetu yote. Arruya min Allah. Na mpaka kuikumbuka hadithi hii, jana mtu mmoja aliniotea mimi njozi, mwanamama akaja ofisini kwangu akanambia, walaqad raaitu ruya afsaatni, nimepata ndoto nzito hii na imenipa fadhaa kubwa. Na ndoto yenyewe mama huyu amemwota Mtume Muhammad. Hizi ni katika ndoto kubwa Waislamu, na kuna baadhi ya mambo watu wapewe hasa na ulama wamwote Mtume Muhammad. Hadithi ya kwanza, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytan la yastati an yatamathala biya, atakayeniota mimi usingizini ni mimi kweli, kwa sababu shetani hawezi kujikompea na Mtume Muhammad. Wa man raani fil manami, hadithi nyingine, atakayeniona mimi usingizini Fasayarani haqqan, fasayarani haqqan, si ni tanfis liyufidu taqrib. Atakayeniona usingizini muda mchache atakuja kuniona mubasharatan. Wengi katika kibarul ulama mbona wamekutana mubasharatan na Mtume Muhammad. Hii ni daraja nyingine kabisa. Kwa hiyo kumwota Mtume ni bahati kubwa sana. Lakini alhasil, hizi ndoto hizi lazima Muislamu uwe na tabia ya kuota. Unakaaje bila kuota wewe? Hivi unajua wahai uliobakia siku hizi ni ndoto. Ndoto zinabeba maisha yetu. Arruya min Allah. Ndoto zote Mtume asema zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Faman raa minkum ruya yuhibbuha, mmoja wenu akiota ndoto akaipenda. Niseme jambo moja la mbali, hili jambo hili la mbali. Kuna mtu mmoja hapa leo nimekuja kusali naye na hana hata habari, lakini naomba nimkumbushe ndoto yake katika hutuba hii. Siku hizo aliota kama kumwota Sayyidina Yusufu, kitu kama hichi. Aliota ndoto akamwendea mmoja katika ulama fi asrina hadha, akaota ndoto vitu kama vya gerezani kidogo, vitu kama hivi. Yule mwana wa chuoni akamwambia, utapata misukosuko kama aloipata misukosuko Sayyidina Yusuf, na misukosuko hii ilimsibu na hivi sasa imepita, lakini yule mwana wa chuoni ambia utakuja kupata cheo baadaye kama Sayyidina Yusuf. Kama hajakumbuka vizuri, nikitoka katika hutuba nitamkumbusha. Kwa hiyo atarajie kheri hizi. Vile vile maisha ni ndoto. Ukiwa muumini ndoto zako zinakuwa za kweli. Ukiwa asi ndoto zako zinakuwa za mashetani. Kuna ndoto 41 wameweka na chuoni za mashetani hizi. Lakini pia ukiwa hauna takwa sana, mara nyingine unaota unasahau au huoti kabisa. Lazima Muislamu uote ndoto, na ukiota ndoto isipite hivi hivi, mwendee shekhe lako, mwendee imamu wako, mwambie huu ni Uislamu, naomba wa matafsiru hadhihi ruyaya, nipe fasiri ya ndoto hii. Angalia Sayyidina Yusuf kaota ndoto, asema ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nimeona nyota 11 na jua na mwezi, wallahi vyote vinaporomoka kunisujudia. Hii ni ndoto kubwa sana. Sijui nini maana yake ndoto hii, pengine Yakubu anaijua au pengine haijui, lakini ajua arruya min Allah. Asema ya bunai, akamwita kwa tasghir, mwanangu kipenzi. Ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Hii ndoto kubwa hii usisimulie, iwe siri yako, na hii pengine kuna jambo kubwa baadaye. Na baadaye awa abawaihi wa kharru lahu sujada, alisujudiwa na wazee wake, akasema hii hadhihi tafsiru ru'yaya min qablu, nilivyokuwa mtoto chini ya miaka 12, hii ndoto niliiota. Leo Mwenyezi Mungu kanithibitisha, kumbe nitakuwa mtu mkubwa mpaka we babangu utanisujudia, na wakati we ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kakusifu, utakuwa na ilmu kubwa sana. We ndoto zako zinapita hivi hivi, ndugu yangu Muislamu. Umeota nini? Umeota ndoto ngapi? Irshadati hizo. Mama yule akasema amemuota Mtume Muhammad, akanieleza mengi, na mimi nikamwambia mtume mwenyewe yule pale kuna kadha kadha kadha, kwa sababu ndoto hizi atakiwa mtu asokuwa na uhasidi akasimuliwa, na hii ndoto yake ilikuwa ni nzuri, kwa hiyo naiweka hakiba, kwa sababu sina ijaza ya kuifafanua ndoto yake, lakini ili nisisimua. Basi leo wakati nakuja nikakumbuka hii hadithi ya Mtume akisema, man raa minkum ruya yuhibbuha, Mmoja wenu akiota ndoto akaipenda ile ndoto, falyahmadillah walyasalillah tahqiqaha, amshukuru Mwenyezi Mungu, aseme Allahumma inni as'aluka, Mwenyezi Mungu nakuomba kheri ya hii ndoto. Amshukuru Mwenyezi Mungu na amuombe Mwenyezi Mungu tathbiti ile ndoto itakuwa. Waman raa minkum ruya yakrahuha, na mmoja wenu akiiota ndoto na ile ndoto akawa hajaipenda, imemtisha, haina kheri, falyastaidh billah, ajikinge mapema kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, na avivie katika vidole vyake mara tatu. Mtume sema fa innaha la tadhur, hiyo ndoto haiwezi ikamdhuru. Hapo Kiwalani tu jirani, nakutana na bwana mmoja anasema, Shekhe bwana, nilisikia darsa ukizungumzia kidogo hizi ndoto hizi. Ni kweli wanawachuoni wameeleza baadhi ya ndoto, mara nyingine ukiota unapaa, anasema utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Kila ndoto ina maana yake, kila ndoto. Akasema siku moja mimi bwana niliota ndoto asubuhi, mke wangu kipenzi mguu wake umemezwa na chatu. Nikawa nampiga yule chatu, nampiga yule chatu mpaka kamwachia. Kisha nikaamka, nikamwambia ulivyoamka kisha ikawaje? Uliomba dua? Ambia hata hiyo dua yenyewe ya kujikinga na ndoto sijui, nilichukulia easy simple, nikaachana nayo. Nikamwambia kulikuchwaje? Ambia hakujachwa salama. Ilivyofika dhuhuri nikapigiwa simu siku hiyo hiyo, mamangu kipenzi kang'atwa na nyoka, yuko hoi taabani na sumu imeenda mpaka kichwani. Nikamwambia rafiki yangu, Allah anakupenda, wahai uliobakia ndo huu. Ya reti ungeamka asubuhi ndoto ile ukatema mate kushoto mara tatu, ukasema Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, ungemkinga mamako na jambo kubwa. Na hizi ni rasilimali ambazo zipo katika Islami na al-adhima, lakini hatunufaiki nazo. Asokuwa na bahati habahatiki. Kwa hiyo sahaba tabia zao kila wakiota wanaenda kwa Mtume, na Mtume akiota anatuambia. Kuna ndoto ya Mtume Muhammad, pengine tutaijazia jazia baada ya sala. Siku miongoni mwa siku hata naye aliota Mtume, laqad raa baina yadaihi, siku hizo aliona mikononi mwake aswiratain talma baina yadaihi, aliona dhahabu mbili za shaba zinang'ara mikononi mwake, dhahabu zile, bangili mbili zile za shaba. Akasema nimeota hizi. Wakaambia nini maana yake? Asema hii ndoto mbaya, innaha lakadhaban, hii ndoto kubwa, hii ndoto nzito kabisa, na hii ndoto ya kweli kabisa. Nini maana yake? Ambia hawa ni waongo wawili, hawa ni mitume wawili wa uongo, watakuja kudai utume na mimi nikiwepo kabisa, na nitawaona watatokea baada ya hii ndoto yangu. Kweli akatokea mtu mmoja anaitwa Musailimat al-Kadhab na mwingine anaitwa Aswad al-Si. Angalia ndoto ya mtume ilivyosibu. Aswad al-Si ni mtu ambaye alikuwa akivaa kitu kama hijab, anaacha macho yake tu ili kutilia uzito ule utume wake wa uongo, na alikuwa na uyunan, mashushushu wake ambao wanafanya bahthi, wanafanya tafiti na kupekua siri za watu katika majumba, kisha wanampelekea siri za watu, kisha anakuita, anakupa pole pole, una matatizo kadha, jana uliachana na mkeo, mlipigana, alafu ufukara unakunyemelea, na wewe unamuuliza wama adraka, umejuaje? Anasema ana nabiyun Allahu yuha ilai, mimi ni mtume napata wahai. Akawapata watu wengi katika nchi ya Madina, mpaka akaingia miji ya Ghatfani yote akaiharibu haribu, akartadisha watu wengi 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 wengi. Fitna hii. Baadaye akatoka katika nchi hiyo ya Ghatfan akaenda mpaka nchi ya Bahrain, ambayo Bahrain ilikuwa ni Yaman. Kipindi cha Mtume ilikuwa ni kubwa sana Bahrain, mpaka Palestina yote hii ni Bahrain. Wakati anakwenda kule akaanza kutangaza hii risala yake Aswad al-Si. Sayyidina Rasulullah kabla ya kifo chake alimtuma mtu mzima mcha Mungu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu na sahibu yake Muadh bin Jabal. Kuna mtu mmoja zamani Alikuwa akifuata dola ya Wafurs, anaitwa Bazan. Na huyu Bazan alikuja kusilimu mbele ya Mtume Muhammad, kwa hiyo ni sahaba wa Mtume. Baadaye akapata sharafa ya kuwa mfalme wa kule Bahrain. Lakini Bazani baadaye alifariki. Alipofariki alimwacha mtoto anaitwa Shihiru ibn Badhan, akashikilia mamlaka ya Saina Shihr. Na hata ukiingia leo katika nchi ya Yaman, hunaka fihi mantiqa tusamma mantiqa Shihru ibn Bazan. Katika nchi hiyo ukiingia kuna sehemu inaitwa Shihr, yani maana yake ni kitongoji alichokuwa akiwepo yeye mwenyewe Shihr mwana wa Bazan. Wote hao walikuwa ni Waislamu. Musailima Mtume alivyosema hii ndoto si nzuri, hii ndoto mbaya, na Mtume alichukua tahadhari, na wote hao walikufa mikononi mwake na fitna iliondoka baadaye. Alivyoingia Aswad akaanza kufanya da'wa yake ya kutangaza utume mpaka Yemen mnaoijua yote ikaenea risala. Huko Madina kuna mtume aitwa Muhammad, na hapa Yaman kuna Aswad al-Si. Katika kupambana kwake huku akazuilia mpaka hii adhana haiadhiniwi, na adhana ikiwa haiadhiniwi katika mji ni hatari sasa. Kisha akaenda mpaka katika mji wa Saina Shihir mwana wa Bazan. Alipofika akamteka na akamuua Shihr Aswad. Alivyomuua Saina Shihr radhiyallahu ta'ala anhu, akamchukua mke wake akawa anaishi naye kimabavu. Kwa hiyo Yemen hapaadhiniwi wala hapasaliwi. Sayyidina Muadh bin Jabal alivyoona hatari hile akamfuata Abu Musa akamwambia, nyuma yetu iko hatari, tumetumwa na mtume, lakini tuondoke na sisi tutakuja kuuawa. Wakaondoka masahaba watukufu hawa. Mtume alivyoona hali iko hivi, akaandika kitabu, akaandika barua, akasema ana aqibun la nabiyya ba'd. Huyo bwana nishamuona kwenye ndoto fitna zake, na mimi ndo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada ya mimi, na anayedai yeye ni mtume baada ya Muhammad fakad kafara bihadha alkalam, amekufuru sana. Sasa natoa oda, lazima Aswadi auawe. Barua ile kufika pale, vijana wachache wakapeana barua. Bwana mmoja anaitwa Fairuzi Dailami, ni kijana naye katika Waislamu waliobaki pale, akapeleka ile message kwa vijana kwa vijana, mwisho wakapatikana vijana kadhaa, wakaenda mpaka nyumbani kwa mkewe Aswad ambaye zamani alikuwa ni mkewe Shihr ibn Bazan. Wakamwambia, mama, tusikilize, tunayo barua ya Mtume Muhammad juu ya Aswad kuuawa kwake, na sisi tunatambua vyema huyu bwana kamuua mume wako na anaishi na wewe bila ridhaa yako, na wewe ni mwanamke wa Kiislamu wewe, na unaishi na kafiri mkubwa huyu, mpinzani wa mtume huyu. Ikiwa unaona kuna kheri, tuoneshe njia sisi ya kumuua Aswad. Yule mama akasema, naam, namtaka mtu mwenye akili zake usiku aje nyumbani kwangu, na akifika nyumbani kwangu nitamwachia mlango wazi, kisha nikishamwachia mlango wazi apite hapo, nitamwekea na sime dhuhadain, kisu kinakata huku na huku, kisha nitampeleka chumbani kwa mume wangu. Usiku akaenda Sayyidina Fairuzi Dailami. Kufika pale akakuta milango iko wazi, akakutana na mama yule. Mama ambia nifuate, na pembeni akaipata silaha imewekwa. Kufika chumbani anamkuta Aswad amelala. Al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, mitume wa kweli macho yao yanalala usingizi, lakini nyoyo zao hazilali. Mtume maisha hajawahi kulala, na huyu angekuwa ni mtume kweli huyu, basi asingelala usingizi. Angalia mwanamke wa Kiislamu anaambia Fairuzi, angalia mme wangu anakoroma, unasubiri nini juu ya oda ya Mtume Muhammad? Saina Fairuzi asema alfursatu la tatakarra, hizi nafasi hazijirudii.
Akasema nikamdondokea bwana yule, akamchinja shingo yake mpaka akatenganisha kichwa na kiwiliwili chake. Fakana yahur kama yahuru thaur, akawa ananguruma na vishindo vya watu wabaya wanavyokufa na kukoroma, mpaka askari wakaja mbio wakiuliza maladhi hadatha, kumetokea nini? Si tupo katika hirasa huku. Yule mama asema idhhabu rashidin, hakuna matatizo, amani imetawala, hakuna neno, kila mmoja aende sehemu yake. Akasema na huko kukoroma, asema anna nabiyukum yuha ilai, ama mtume wenu hivi sasa anapata wahai. Unajua wahai wa leo unakuja kwa uzito, ndo maana anakoroma, kumbe kishauawa zamani. Kisha akakibeba hichi kichwa alfajiri, akaondoka nacho Fairuzi ya Dailami, akaanza tena kutoa adhana ya kwanza baada ya adhana kuzuiliwa. Insha Allahu akbar, Allahu akbar, akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha katika adhana yake akaongeza wa ashhadu anna aswad al-siyi kadhab, naongeza kwamba Aswadi muongo, si nabii huyu. Wakaja askari wengi kabisa wakamzunguka, kwa nini we unaadhini hapa? Akatoa kichwa cha Aswadi akakitupa, asema kwa sababu fitna tushaiondosha, na hii ni kazi ya mtume na hii ni ndoto ya Mtume Muhammad. Wale walivyoona komando wao wanaowakomandi kisha uawa, basi zikawa nguvu zao hazipo tena. Ikaandikwa barua kupelekwa kwa mtume kuuawa kwa Aswad kama alivyotoa oda. Wale wajumbe waliingia siku ya Jumatano, kwa sababu mtume alikufa siku aliozaliwa siku ya Jumatatu, kakaa siku mbili, akazikwa Jumatano. Wale watu walioleta ile barua ya mtume kumuondesha tahadhari ya ndoto yake, wakamkuta mtume wa huwa yudfan. Bahati mbaya mtume hakupokea meseji ile, wakamkuta mtume wa Mwenyezi Mungu anazikwa, hakuisoma barua. Lakini siku kama ya Jumapili kabla ya kufa kwake alibashiri mambo mengi mengine tena. Angalia ndoto hizi. Akasema mtume, faqad qutira albariha, ama usiku wa leo kutila Aswad alsi, leo ameuawa Aswad alsi. Angalia njozi hizi. Qatalahu shabun karimun min ahli baiti alqurama, qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Akasema maneno hayo mtume, ameuliwa na kijana ambaye ametokamana na kijana mtukufu alotokamana na watu watukufu, ameuawa na Fairuz, na ninasema hakika amefanikiwa Fairuz Dailami. Hizi zote ni ndoto. Muislamu usikose ndoto yako, alafu ikague ndoto yako. Mara nyingine ndoto yako unatakiwa upukane na mahasidi, na wengine wameota ndoto za kweli za kutoka hata katika maisha tu haya ya dunia, kwa sababu maisha ya dunia haya yanakubembeleza kuyapata maisha ya akhira, lakini ukaisimulia ukaona haina maana, kisha usiitekeleze. Kumbe Mwenyezi Mungu kakukirimu wewe, akakuletea njozi yako njema, ukaipoteza poteza, usije ukaja kusema Mwenyezi Mungu hukunifungulia mimi. Wallahi ulifunguliwa. Meseji zingine zinakuja kwa sura hiyo. Hata leo tunaadhini mpaka kiyama, hapa paliadhiniwa hapa. Hizi adhana zenyewe ilikuwa ni njozi tu hizi, ndugu zangu wa Kiislamu, ndoto. Kufaru wanaota ndoto, kina Jazar Firauni wanaota ndoto na zinaonekana zina maana. Raa fil inna Firauni raa fil manamihi naran tati min indi baiti lmaqdis wa tahruqa dura bani Israil walqibtiyun walmasriyun wa tahruqa dura bani Israil. Aliota ndoto mbaya, lakini kamuota Sayyidina Musa na akafasiriwa na ikawa vile vile. Firauni alichukua tahadhari ya kuchinja watoto mapema afanikiwe kwa sababu ya ndoto. Huyu Firauni aliswali lini huyu? Alifanya tasbihi lini huyu? Lakini system ya uongozi wake ilifanikiwa mapema kwa sababu aliifuata ndoto yake. Wewe Muislamu unafanya nini wewe? Inshallah pengine baada al-khutba tutaangalia, ikiwa tumemjua muuaji wa mwanzo wa Aswad al-Si, tutamtizama muuaji wa pili wa Musailimatil Kadhab, kwa sababu sunna ya khutba ni kuwa fupi kabisa, labda sala kuwa ndefu.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.